Wananiletea pesa kama nimekaa, nimepewa chai. I'm telling you. Lakini iliisha nikaona hakuna haja nisumbue manager. I'm telling you. Unaletewa pesa wamekuwekea kwa bahasha na huko unakunywa chai na manager anakuambia tuko na products. Tuko na products hapa, mnaweza ku invest na sisi, na unasema oh, yeah. Sawa, anaangalia balance yako. Wacha kuweka pesa chini ya kitanda. Weka pesa kwa bank. Invest money. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, enda kaa na manager, ongea naye na usitetemeke, usijifanye muoga. Anakuambia kuna ma products, kuna ma estates na nini, mwambie yeah. Hata hiyo kitu niko na consider, I'm considering that. Because of the authority. Because of the authority. Hallelujah. Kunywa chai bana pole pole, usimeze huku na kutoroka pole pole. Naongea na manager. I'm telling you. Na unajua nilifanya hivyo mpaka manager walikuwa wananitafuta kwa ofisi. Sema nataka kuona Mr. Aura. Wanakuja Cooperative Bank, Family Bank, wanakuja kuniona. Na mimi nasema sasa hii namna gani? Lakini nami nilitoa hiyo kitu tena sasa ikabaki bure. Hawakuji tena. Let me tell you. Hata kama hawakuji, but I practice my authority. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mama, uko na mamlaka kwa hiyo boma. Wacha kukaa kama mkimbizi. Ni kama ukisema mwe unakwenda mbio 100 meters. Kaa na mamlaka kwa hiyo nyumba. Hey, hey. Hallelujah. Hey, mama concept. Kaa na mamlaka. Yes, hallelujah. Na watoto wanajua kumbe nyumba boma hii iko na mamlaka. Haiko tu bure namna hiyo. Praise the Lord. How to use the authority. Yesu amesema wakati alituma wanafunzi, Biblia inasema aliwatuma, alichagua wanafunzi 72 na akawatuma na akawapatia mamlaka. Mahali tumesoma hapo, akawapatia mamlaka. Akasema nendeni nyumba yenye watawakaribisha mwacheni baraka, na ile hawatawakaribisha mwacheni laana, kung'uteni mafumbi kwa hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema mtakanyaga nge na nyoka, haitawauma. Hey, haitawauma, haitawadhuru. Bwana, mtakunywa sumu, haita. Waje niwaambie wapendwa, ukiwa na mamlaka na ujue kuitumia vizuri, hakuna mtu atakuchezea. Hakuna mtu atakuchezea. Haleluya. Ninasema katika jina la Yesu, na ninataka nikutabirie, ukitumia mamlaka yako vizuri, magonjwa haitakuwa sehemu yako, umaskini haitakuwa sehemu yako, kukosa haitakuwa sehemu yako, kuhangaika haitakuwa sehemu yako. Tunakupa mamlaka sasa katika jina la Yesu. Wewe ni wa kufaulu, wewe ni wa kufaulu, wewe ni wa kuinuliwa, wewe umebarikiwa. Inua mikono, sema asante Yesu. Haleluya. Wapendwa, ukijua mamlaka ulio nayo, mtoto wako akiwa mgonjwa hauiti mtu ati niitie pastor. Ukiambia pastor ni kumjulisha tu, lakini wewe mwenyewe uko na mamlaka, weka mkono juu yake. Unajua wale kusemanga, oh, nilikuwa mgonjwa pastor hakukuja, hawajui mamlaka walio nayo, hawajui. Oh, pastor hakukuja, oh, mzee wa kanisa sikumuona. Sasa mzee wa kanisa ni mwalimu, ako shule ama anakuja kumuona? Ukimuona shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Praise the Lord. Ukimuona anapaki gari kwa mlango yako, shukuru Mungu. Hapo kazi wanafunzi wanamtaka. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Sasa wewe unasema hakukuja, oh hata nini, oh unalialia nini? Kwa sababu haujui mamlaka ulio nayo. Angalia mwenzako, mwambie wacha kulialia. Tumia mamlaka. Hamsemi vizuri, mwambie mwenzako acha kulialia. Tumia mamlaka. Haleluya. Wewe chukua mtoto, shika kichwa vizuri na mikono miwili, sema shetani umecheza hapa sana. Kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu Kristo, pack your things and go. Katika.
Patieko maji, patieko maji, sema asante. Na hata ukuje ushuhudia hapo, wapendwa, niliombea mtoto wangu alipona. Nilimuombea. Halo, kwa sababu ya mamlaka ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Remember, the authority you have is a delegated one. Delegated one ni ile, yani si yako, umepewa tu. Unaona askari ya traffic akiwa barabarani akikuja bila uniform, bila crown, na asimame tu, hata kama mnamjua ni askari ya traffic, na asimamishe gari, mtu atasimama? Kwa nini mtu asimama? Si mnasema hii ni mwizi huyu? Huyu amekuwa mwizi. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipata amevaa uniform na ameweka hiyo crown na asimamishe, utafanya nini? Kwa nini? Kwa sababu ya mamlaka yenye iko kwa hiyo crown. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata wewe uko na crown lakini hujuangi. Nataka ujue leo. Ujue leo. Unaweza kusimamisha shida katika maisha yako. Unaweza kusimamisha tribulation because of the authority that you have. It's a delegated authority. Yesu alikupatia, hukustahili kupewa, haustahili wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine haujasoma, wengine hata huna chochote, wengine hata lakini amekupa nini? Mamlaka. Delegated authority. Si umepewa? Si umepewa? Wengine ustahili. Na mimi nakwambia, mimi nashukuru sana askofu mkuu. Askofu wetu mkuu tulikuwa tunaenda na yeye. Tulikuwa tunaenda na yeye Busia. Na alikuwa akiendesha mbio ya ajabu. Gari ilikuwa inaenda mbio. Wakatushika speed. Wakati walitushika speed, wakaambia mzee, habari? Sema mzuri. Hii gari yako inakimbia sana. Inakimbia mbio zaidi. Akasema inakimbia sana. Yaani akajifanya amestuka. Ngapi? Ati mzee umekimbia 120 na hapa inatakana 50. Akasema, hey, hii gari namna gani? Hii gari namna gani? Wakasema mzee, unastuka nini na wewe ndio unaendesha? Akasema nastuka hata hii gari yani inanishangaza. Kaambia sasa unajua tumepigiwa simu, maneno imeharibika huko. Maneno imeharibika huko ndio sasa mpaka tumekimbia. Wakasema imeharibika, wakaulizana wenyewe, umesikia maneno imeharibika huko? Ni wapi? Akasema huko kwa tauni yenu hii. Mambo ni mbaya. Wakaulizana ati imeharibika. Akaambia, wengine akasema sijasikia. Ati sijasikia. Akaambia mzee na hatujasikia. Akasema unajua nyinyi mnachunga ya hapa, sisi tunachungaga ya juu. Wakasema kwenda, kwenda mzee. Kwenda. Tukaondoka tukaenda. Halo, hata kama walicheka, walituachilia tukaenda. Akasema unajua nyinyi ni serikali ya hapa, sisi naye ni serikali ya juu. Ya askari akamwambia hii mzee anaongea ni wewe kwenda mzee, kwenda. Halo, na wanasimamisha gari nyingine. Wewe mzee wenda. Mzee akasema haya mfanye kazi vizuri. Hallelujah. If you know the authority you have, hauwezi ogopa mamlaka ingine. Halo, ukijua mamlaka ulio nayo, hakuna mamlaka ingine itakutisha. Maana hii umepewa na Mungu. Umepewa na Mungu. Ona Yesu alijaribu kuonyesha katika Mark 20, 21 verse 2 mpaka 11. Yesu alitaka kuonyesha kwamba he has the authority. Anatuma waende wafungue punda ambaye sio yake. Biblia inasema alikuwa akitaka kuingia Jericho, sio? Katika nini? Mji. Akatuma wanafunzi wake waende wafungue punda. Na mwenye punda akiwauliza, sema Bwana anamtaka. The authority you have. Wewe unajua tu Mungu ako na mali. Na wewe unawacha uulize akupatie. Wewe unajua Mungu anapeana biashara. Wewe hutaki kuuliza Mungu akupatie. Wewe unajua Mungu anapeana pesa. Hautaki Mungu, wewe uliza Bwana, tumanisha. Tumia mamlaka Bwana. Halo. Akatumanisha. Imagine anawaambia, ambia wanafunzi, mwenyewe mwenye punda akiwauliza, mwambie Bwana anahitaji. Biblia inasema Walienda wakafungua mwanapunda. Sijui kama waliulizwa, maana Biblia haisemi hapo kama waliulizwa. Waliulizwa sio? Wakasema nani? Bwana. Huyo jamaa akajua Bwana ni Yesu. Hata kama punda ni yangu, lakini huyu mwenye anataka ako na mamlaka kuliko mimi. Are you getting me? Hata kama mimi ndio nalishanga hii punda, hata kama mimi ndio nimeitunza, lakini mwenye anataka huyu anashinda mimi bwana. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hello. We, je, unajua Ruto anaweza kuamrisha wakuje wakunyang'anya hiyo shamba, hata ukienda koti wapi hautaweza. Unajua inawezekana? Kuna jirani yetu alijenga karibu shule, ilijenga karibu na yeye. Shule anapakana na shule. Watoto wakipiga mpira inaruka kwa shamba yake. Wazee wakafanya mkutano na mbunge akakuja. Wazee wakaomba wakasema, tungeomba huyu jirani atuongezee shamba sababu hii shule imegrow. Na huyu jamaa alikuwa kwa hiyo mkutano, akatoka akasema mnaongea ujinga. Shamba ya nani? Hakujua mamlaka iko hapo. Hakujua mamlaka iko hapo. Mbunge, manager CDF ako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama aliondoka akatoka, mkutano uliamua kwamba nunueni mahali pengine. Hii shamba ni eka ngapi? 3. Nunulie eka 5. Mwende mnunulie eka 5 kwa pesa ya CDF. Alafu mpatie ahame awachie hii shule. Akasema, oh, shamba ya nani? Niko na title. Acha nikwambie, mamlaka ikisema imesema. Bwana Yesu asifiwe. Watoto waliambiwa kwa parade, hii shamba tumechukua. Watoto hawataki kujua. Watoto wanakata waya, wanaruka wanachezea mpira kwa hiyo shamba. Anachukua kiboko anafukuza watoto, watoto kesho wanarudi, waliambiwa shamba ni yao. Ilienda hivyo mpaka mwishowe, apende asipende, alihama. Bwana Yesu asifiwe. Alihama. Shule sijenge karibu na wewe. Acha nikwambie. Ukikuwa jirani ya shule ujue siku moja. Ukiwa jirani ya shule. Wale huko hapa na wewe ni jirani ya shule. Ama hospitali. Ofisi ya serikali yoyote wewe ni jirani yake. Wamejenga ka dispensary. Kama hiyo wapige kahawa na hurumia wa jirani wapige kahawa, watahamishwa. Na si mbali. Maana tunazaa, tuna grow, tunajenga maternity, tutajenga sijui what wing, utahama kwa sababu ya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Halo, na mimi naomba katika jina la Yesu uhame kwa hiyo hali ambayo uko. Uhame kwa hiyo hali ambayo uko. Natumia mamlaka niliyopewa na Jehova. Hama kwa hiyo hali uko. Enda mahali pazuri. Enda kwa nafasi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatumanisha kwenda mlete hiyo punda. Punda si yake. Punda iko mwenyewe bwana. Lakini akiwauliza msemeni. Je, mnajua magari yote hii ni ya Mungu? Unajua vitu vyote hii mali yote ni ya Mungu. Na sisi ni watoto wa Mungu. Na tumepewa mamlaka. Why don't we ask? Why don't we ask? Praise the Lord. Why don't we ask? Hey, hello. People fear about tomorrow because they don't know the authority they have. Hawajui. Hebu somee Titus chapter 2 verse 15. Nimalizie hapo. Titus chapter 2 verse 15. Authority. Authority. Mamlaka ni nzuri. Mamlaka ni tamu. Mamlaka ni tamu. Mamlaka ni safi. Na ndio unaona watu wanapigana, watu wanafanya campaign kwa sababu ya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka ni safi.
Biblia inasema, nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yoyote.
Yes. Yeah. Yes. Yoyote. Hebu rudia tena Titus.
Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote.
Ngoja, ngoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninanena maneno haya kwamba mamlaka ni nzuri. Mamlaka ni tamu. Hao watu wanataka ubunge, si ni mamlaka wanataka?
Yes.
Si watu wanaonganga nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa hiyo State House ni mamlaka wanataka. Yes, ni mamlaka. Maana ni safi. Eh? Hata ukikaa kwa hiyo mamlaka, hata kama huna pesa, mwili yenyewe tu inateleza tu bure. Inatoa tu jasho tu bure. Yaani ni safi, liki. Ukiitwa mheshimiwa, I'm telling you, ni kitu kizuri sana. Yes. Hata kama huna kwa mfuko kitu kusema mheshimiwa habari. Hallelujah. Niliona pastor wetu mmoja amepiga picha na huyo mbunge wa naitwa Owino, nani? Babu Owino. Amepiga naye na amepost kwa nini yetu, WhatsApp yetu group. Sasa nikasema huyu pastor, hii group yetu ni ya kutiana moyo, si ya kutuma mapicha unapiga na. Lakini kwa nini anapost? Kwa sababu ya alipiga na mtu ako na mamlaka. Ajui kwamba yeye naye ana mamlaka zaidi ya huyo mbunge. You know the authority you have ni kubwa kuliko ya wabunge, ni kubwa kuliko ya chief, ni kubwa kuliko ya mkasa. The authority you have. Bwana Yesu asifiwe. I've said authority transfers a person from ownership to lordship. Authority. Tusimame katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Titus anasema ni pastor, usomee vizuri sasa.
Anasema, nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote.
Yes. Yes. Mtu asikudharau, una mamlaka. Salimia mwenzako, mwambie jirani usinidharau. Nina mamlaka. Nina mamlaka. Katika jina la Yesu Kristo nataka mtumie hiyo mamlaka. Use that authority. Hiyo mamlaka ambayo umepewa na Bwana. Hebu inua mkono wako. Sema, Bwana Yesu, umenipa mamlaka. Kuanzia sasa nataka kuitumia. Naanza kuitumia mamlaka juu ya umaskini, mamlaka juu ya vita, mamlaka juu ya kukosa amani. Ninaitumia sasa katika jina la Yesu. Umenipa mamlaka na mimi ninaitumia kuanzia sasa juu ya watoto wangu, juu ya jamii yangu, juu ya maisha yangu, juu ya hiyo ofisi, juu ya hiyo biashara. Ninaitumia sasa katika jina la Yesu Kristo. Anza kuambia Bwana asante, asante, utusaidie.